Ambapo tunaamua kutubu kwa moyo wa dhati. Tusipotubu kwa moyo wa dhati, rehema ya Mungu haiwezi kuingia. Lakini tunajifunza moyo uliovunjika ni daraja la kweli la kurejea kwa Mungu na kupata msamaha na kuanza maisha mapya ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako sasa tuombe moyo wa toba ya kweli. Ee Bwana mwenye rehema,
Ee Bwana mwenye rehema,
sema kwa sauti. Ee Bwana mwenye rehema,
Ee Bwana mwenye rehema, nisaidie
nisaidie nipate moyo uliovunjika na unyenyekevu wa kweli, nisije niwe mtu wa maneno tu, bali wa moyo wa kweli.
nipate moyo na unyenyekevu wa kweli, nisiwe mtu wa maneno, bali wa moyo wa kweli.
Nirudishe kwako kwa moyo wangu wote, ili nipate msamaha wako na neema yako katika jina la Yesu.
Nirudishe kwako kwa moyo wangu, ili nipate msamaha na neema yako katika jina la Yesu.
Kwa hiyo mtu anapoomba kwa maneno bila kuonyesha unyenyekevu, si rahisi kupata msaada wala hatuwezi kupata msaada wa Mungu. Zile rehema zake zinazuiliwa. Rehema za Mungu zina kiwango. Amen. Lakini yule ambaye anakwenda mbele za Bwana anakwambia, "Ee Mungu ni rehemu," anapata rehema mbele za Mungu. Sasa kama nilivyosema, leo itakuwa ni tofauti kidogo, itakuwa ni neno, lakini ndani yake ikiwa ni maombi ya kujiungamanisha na Mungu. Naomba sasa kwa sababu tuko katika kipengele cha rehema, ni kipengele muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Pasipo rehema sisi bado ni wenye dhambi. Tusipopata rehema sisi bado ni wenye dhambi, ni wenye hatia mbele za Mungu. Hatupati rehema kwa sababu ya matendo yetu. Basi naomba pia tuombe sasa huu mlango wa rehema. Ee Bwana,
Ee Bwana,
najua sikustahili huruma zako,
najua sikustahili huruma zako,
lakini nanyenyekeza mbele zako.
lakini nanyenyekeza mbele zako.
Vunja vunja moyo wangu
Vunja vunja moyo wangu
na unipe roho mpya.
na unipe roho mpya, usinipite Bwana, nipe rehema zako, kwa sababu ninakuja mbele si kwa kujisifu, bali kwa moyo katika jina.
Usinipite Bwana, nipe rehema zako, kwa sababu ninakuja mbele zako, si kwa kujisifu, bali kwa moyo wa toba, katika jina la Yesu. Kwa sasa hapa tunajifunza kwamba toba ya kweli inafungua lango la rehema na utakaso, inavuta. Tukisema katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza wa Yohana 1:9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atatusafishe na udhalimu wote. Kwa pale tunapoamua tu kuziungama dhambi, maana kuziungama dhambi, tukiziungama, yeye ni mwaminifu, hakulazimishi uweze kuziungama. Anataka wewe mwenyewe na moyo wako uende mbele zake na kumwambia Bwana, nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajifunza pia kuwa na angalizo. Toba ya kweli si kitendo cha kurudia rudia kuomba msamaha. Umetenda kosa hapa, kesho unarudia. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, ni hatua ya kweli kabisa ya kujisafisha na kuamua kubadilika. Hatumuoni Daudi sehemu nyingine akiwa tena makosa dhambi ya uzinzi, akiwa tena makosa mengine. Yeye aliamua moja kwa moja kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ni mwaminifu, anatimiza ahadi zake za msamaha na utakaso kwa wale wote watakaotubu kwa moyo wao wote. Situbu tukabakiza mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema bado nitatubutubu baadaye kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa rehema ukifungwa hautafunguliwa tena. Na mtunzi mmoja wa wimbo alisema, he Mungu, naomba unitakase kabla mlango wa rehema haujafungwa, kwa sababu ukifungwa mara moja hautafunguliwa tena. Sasa inawezekana kwako ukafungwa kesho, inawezekana ukafungwa kesho kutwa, Katika muda usiozani. Ndio maana Yesu akasema, kesheni basi, kwa sababu hamjui siku wala saa atakapokuja Mwana wa Adamu. Tujitahidi kuwa na vazi la utakatifu. Ukiona huko, mwendee Mungu, mwambie Bwana, hakika natamani siku hiyo niwe pamoja na wewe. Vazi langu ni chafu, naomba unitakase. Sawa sawa na waraka wa kwanza Yohana 1:9, ukimwendea yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafishe na kila udhalimu. Kwa toba ya kweli inafungua mlango wa msamaha usio na masharti, na inamfanya mtu anakuwa safi. Hii si tofauti na toba ya mwanadamu ambaye mara nyingi anakuwa anakumbuka kumbuka na kukumbusha, lakini kwa Mungu ni tofauti. Lakini pia tunapoamua hivyo, Mungu anatupa tena nguvu ya kushinda dhambi. Hatua tutakapoifanya, Mungu anatupa nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tumechelewa kwa kuanza, lakini kwa sababu tuna kipindi cha maombi, lazima tuombe. Tutaomba kidogo, lakini baadaye tutaishi ili watu waende. Lakini kwa wale ambao wana maombi, tutabaki kwa ajili ya maombi ya kuomba mpaka mbingu zitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuombe pia maombi ya utakaso na msamaha wa dhambi. Tunajua tunamkosea Mungu kila leo, kila wakati. Tunamkosea katika mawazo yetu, tunamkosea katika fikra, tunamkosea katika mambo mengi sana, mengi mno, mengi mno. Yeye Yesu ambaye alikuwa ni kielelezo chetu, anasema aliishi katika na alijaribiwa katika mambo yote na katika udhaifu wa kila namna, lakini hakutenda dhambi. Lakini sisi tunatenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno. Hata pale Mungu Roho Mtakatifu anatuambia tufanye hiki, hatumsikilizi mpaka hata tumeshafikia hatua ya kumzimisha kabisa. Maombi haya tunaenda kuyaomba yanamfufua Roho Mtakatifu ndani yetu aweze kuwa hai tena. Fumba macho yako sasa, zungumza maneno haya. Ee Bwana mwaminifu na mwema, nakuomba unisafishe ndani kabisa, niondolee dhambi zangu zote, na unipe moyo safi wa kuishi kwa utakatifu.
Ee Bwana mwaminifu na mwema, nakuomba unisafishe ndani kabisa, uniondolee dhambi zangu na unipe moyo safi kuishi kwa utakatifu.
Na kubali Roho Mtakatifu uendelee kuniongoza katika njia ya haki, katika jina la Yesu.
Nakubali Roho uendelee kuniongoza katika njia ya haki, katika jina la Yesu.
Tunapokuwa tunaomba hivyo, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Sasa hivi ni saa 7:59, tuende kwa dakika 10 mbele, baada hapo tutaishia hapo. Lakini tunajifunza pia katika dhambi ya Daudi. Alifanya mauaji, alifanya ile dhambi ya uzinzi. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba hakuna dhambi iliyo kubwa zaidi kuliko rehema za Mungu. Narudia, hakuna dhambi kubwa zaidi kuliko rehema za Mungu. Hakuna dhambi yoyote iliyo kubwa kuliko rehema za Mungu. Kisoma katika ile Isaya 1:18, Bwana mwenyewe anatuambia tusome Isaya 1:18, dhambi zetu zitapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe, na zitapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama safi, kama sufu. Some huu mstari wa Isaya 1:18 ambayo Yesu mwenyewe anatuambia, anatoa wito wa kwenda kusemezana naye. Tunasemezana vipi? Tunasemezana kwa mtu ambaye yuko tayari kutokumficha chochote, kumwendea yeye aliye mwaminifu na kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, mimi nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Isaya 1:18.
Isaya 1:18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi.
Katika Isaya ni nabii Alitabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo. Sasa anatuambia hapa, haya njooni tusemezane. Yesu anatuambia haya njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Kwa hiyo mstari huu wa Isaya 1:18 na ule mstari wa waraka wa kwanza ya Yohana 1:9 unatupa hakikisho tunapomwendea, uwe na hakika kwamba hata kama umetenda dhambi ya namna gani, jua kabisa kwamba rehema za Mungu ni kubwa kuliko dhambi yako. Mwambie jirani yako kwamba rehema za Mungu ni kubwa kuliko dhambi uliyotenda.
Rehema za Mungu ni kubwa kuliko dhambi uliyotenda.
Hata kama dhambi zako ni nyingi kiasi gani na nzito kiasi gani, zimekuzidi kwa muda mrefu, rehema ya Mungu ni kubwa zaidi na inaweza kukusaidia kabisa na kukusafisha. Mungu anachotaka sisi kwetu sisi ni kukubali tu, kubali tu kuja kwake kwa moyo wa unyenyekevu wa toba. Yeye ndiye atakayefanya kazi ya kusafisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio atakayefanya. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atusafishe na kutuondolea na udhalimu wote. Hakuna atakaobaki. Lakini si tu kwamba tutapokea rehema, tutapata pia na mabadiliko. Yeye atakaa ndani, tutaanza maisha mapya, tutakuwa kiumbe kipya. Sasa na Wakorintho wa pili 5:17. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mwingine tunaweza kuwa tunateswa na historia ya nyuma ya dhambi, ya matendo tuliyotenda huko nyuma, au matendo ambayo tumeyatenda sasa. Shetani anaanza kukukumbusha katika hili huwezi kusamehewa. Tazama, katika hili huwezi kusamehewa. Hapana, huwezi kusamehewa. Wewe haya uliyotenda hata wewe. Shetani anazidi kutumia udhaifu wetu wa historia wa rekodi za nyuma. Lakini nikwambie jambo moja tu, neno la Mungu linasema katika waraka kwanza wa Yohana 1:9, tukiziungama tu, Mungu anataka tuchukue hatua ya kuungama, alafu yeye atafanya kazi nyingine. Usikubali shetani akutie hofu na kukufanya ujihisi hakuna tumaini tena. Neno la Mungu linasema kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu Bwana anatoa nafasi nyingine upya ya kuanza maisha ya kweli mbele zake. Yesu anasema wamwabuduo halisi wamepaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa roho ambayo bado haijaamua kumpa Mungu, kumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yake, bado tunakuwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima tukubali hatua ya kwanza ya muhimu. Hata kama tumeokoka muda mrefu, lakini tukarudi nyuma, mwambie Bwana, mimi nimekosa. Anza naye leo hii. Kwa maombi ya toba hufungua mlango wa rehema isiyo na mipaka, ambapo tunapata msamaha wa dhambi na maisha mapya ndani ya Kristo. Taishia maombi haya nitakayoomba kwa siku ya leo, kwa sababu muda umeenda. Fumba macho yako sasa. He Bwana mwenye rehema isiyo na kipimo.
Ee Bwana mwenye rehema
Rudia tena, rudia tena. Ee Bwana mwenye rehema, rudia tena kwa moyo wako wote.
Ee Bwana mwenye rehema,
Ee Bwana mwenye rehema isiyo na kipimo,
Ee Bwana mwenye rehema isiyo na kipimo,
nakubali dhambi zangu zote leo
nakubali dhambi zangu zote leo
na kuomba unisafishe kabisa,
na kuomba unisafishe kabisa,
na kushukuru kwa kuja kunifungulia mlango
na kushukuru kwa kuja kwa maisha mapya,
wa maisha mapya, na kuomba unisaidie kuishi kwa njia ya haki na unyenyekevu,
na kuomba unisaidie kuishi kwa njia ya haki na
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Somo refu, lakini naomba pia, kwa sababu tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Tutaomba kanisa zima, na baadaye tutaisha kidogo ili watu wengine waweze kwenda nyumbani. Lakini wewe ambaye unataka kuwa na moyo wa kumlilia Mungu na kukataa kila vifungo ambavyo shetani anawafunga watu na kumwambia Mungu, hapana, naomba nifanye kuwa daraja la kuwafungua watu, naomba ufanye Kupitisha nguvu zako kupitia mimi. Naomba niwe chombo cha kupitishia nguvu zako. Ukipata nafasi ya kubaki na wewe ambaye unafuatilia, jiungamanishe katika maombi haya. Mungu hayuko mbali. Mungu yuko karibu na wewe hapa. Katika jambo lolote ambalo unapitia, cha kwanza, mruhusu Mungu aweze kubadili maisha yako. Kile unachopitia mwambie Bwana, ninaomba unirehemu. Nataka kuanza upya. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na maisha mapya. Hakuna kitu kizuri kama jina lako kuandikwa mbinguni. Hakuna kitu kizuri kama jina lako kuandikwa mbinguni. Hata kama utakuwa unapita katika njia duniani hapa, tunaishi kwa muda tu, na baada ya muda tutaondoka. Lakini tutapoondoka tunaondokaje? Tuko katika hali gani? Vazi yetu litakuwaje? Litakuwa nyeupe? Na majina yetu je, yatakuwa bado yameandikwa mbinguni? Kwa hiyo ninaomba sasa tusimame. Kumbuka tuna watu ambao wanahitaji maombi. Tunaposimama hapa, baadaye nitaomba wale wenye hitaji, basi naomba sogee mbele. Simama sasa, tuombe wimbo wa kuabudu. Nimeweka wimbo kinywani mwangu, sifa zako.
Kwa sauti yako, mwambie najua Bwana wewe. Najua Yesu anatengeneza. Njia ametengeneza yake Bwana anatengeneza. Hebu acha kutengeneza Yesu. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Jua Bwana anatengeneza, Bwana anatengeneza, Bwana anatengeneza njia, njia. Oh, najua Bwana anatengeneza njia. Yesu anatengeneza njia. Bwana anatengeneza njia. Bwana anatengeneza njia. Yesu anatengeneza njia. Yesu anatengeneza njia. Yesu anatengeneza. Anatengeneza. Yesu anatengeneza njia. Yesu anatengeneza njia. Hata mama yule alijiona yeye ni mtenda dhambi, lakini Yesu alisamehe dhambi zake zote. Tazama, yeye anatengeneza njia pasipo na njia. Bwana, hebu tafakari mangapi mangapi unayopita yanayoenda mbali na yeye Bwana. Kwa nini usishuke mbele zake Bwana? Mwambie Bwana, tengeneza njia ya maisha yangu. Siwezi bila wewe Yesu, siwezi bila wewe Bwana. Bwana, nimekukosea kwa muda mrefu, tengeneza njia ya maisha yangu. Tengeneza Bwana.
Bwana anatengeneza. Hata kwenye mateso, hata kwenye magonjwa, hata pale ulipokata tamaa, yuko Yesu. Oh, hata kwenye pale ulipodharaulika, yuko yeye Bwana. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia, Yesu anatengeneza njia, Yesu anatengeneza njia, Yesu anatengeneza njia. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, Yesu anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia.
Tuombe, tuombe. Naomba tutulie katika uwepo wa Mungu sasa, tutulie katika uwepo wa Mungu. Naomba tukiwa tumefumba macho, naomba niombe kwa ajili ya watu ambao ukiwa umekaa huko huko, nguvu za Mungu ziwaguse. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye mamlaka yote, uliye asili ya uumbaji, tumesoma juu ya nguvu zako kuwa wewe Mungu unayetenda, ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Siku ile ya uumbaji ulikuwako wewe, ulikuwa kama fundi ustadi na hekima, na vitu vyote vimekuwa kwa njia yako Bwana Yesu. Na sasa Bwana Mungu, tumejifunza juu ya wewe na tabia yako, na sasa Bwana Mungu tunakuita, naomba ujizihirishe kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa kila ngome ya magonjwa, kila nguvu ya magonjwa, kila nguvu ya mifungo, katika jina la Yesu naamuru mkono wenye nguvu na mamlaka, ninaamuru katika jina la Yesu, kila sehemu, kila sehemu, natiisha, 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 natiisha nguvu, natiisha nguvu ya, natiisha mamlaka ya giza, natiisha mamlaka ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, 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 ninatiisha kila kazi ya kuzimu, natiisha kila mizizi ya kuzimu, ninatiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninang'oa kila ngoma zote za giza, ninaharibu Jina la Yesu, iwe ni nguvu na udongo wa magonjwa, ninaung'oa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila ngome za magonjwa.
Ninapanga neema ya Mungu katika maisha ya yule mtu, panga rehema za Mungu katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu zozote za yule mwovu na kila uasi, kila namna, majeshi ya pepo wabaya na kwa mamlaka ya namna yote ya giza, ninaitia jina la Yesu lenye uhai, jina la Yesu mamlaka kuharibu katika jina la Yesu, kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa na kila mmoja kia katika jina la Yesu, naita jina lenye uweza, naita jina la mamlaka, kila ambacho kinachojiinua chini ya elimu ya Kristo katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai, kikanyamaze kimya, kikanyamaze kimya, kikanyamaze kimya, kikanyamaze kimya, kikanyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ngome za magonjwa, kila nguvu ya uovu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 naachilia nguvu yako Bwana, ninaachilia nguvu yako Bwana, ninaachilia nguvu yako Bwana, ninaachilia nguvu ya uwezo, ninaachilia nguvu yako Bwana. Roho Mtakatifu mbea sasa, Roho Mtakatifu tamalaki, tamalaki Bwana, tamalaki Roho uzima, tamalaki Roho, tamalaki Roho Mtakatifu, tamalaki Roho mwenye rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la mamlaka na kila aina ya ugonjwa na sosi yake, uwe ni ukimwi ukakauke sasa, uwe ni ukimwi ukakauke sasa, uwe ni ukimwi na kuamrisha sasa ukimwi toka katika jina la Yesu. Iwe ni kansa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe unaonisikia katika jina la Yesu, kansa ninakuamuru toka katika jina la Yesu. Figo ninakuamuru toka katika jina la Yesu. Kisukari ninakuamuru toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu mvuvuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwenda kinyume na nguvu za uovu, nguvu za magonjwa, kwa mamlaka ya Yesu natangaza uzima ya kwamba shinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo natangaza kwamba watu hawa watu wamefufuliwa kwa ajili ya utukufu wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nawasogeza watu wao mbele zako, nawasogeza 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 mbele, ninawasogeza mbele zako, ninawasogeza mbele zako, wakabarikiwe katika jina la Yesu. Basi kwa sababu baadaye tunaendelea na kwa ajili ya maombi. Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa sababu uwepo wako Bwana umekuwa pamoja nasi mahali hapa. Tumehakika tumeona wewe, tumeona rehema zako, tumeona wingi wa rehema zako na fadhili zako, tumeona ukitendea pasipo mipaka ya Mungu, tumeona ukionekana kabisa Bwana. Hakika Bwana tumeona utukufu wako ukishuka. Na sasa tunapofika katika hatua hii, hatuahidishi Bwana baraka zako, hatuahidishi ule utukufu ambao umekuwa pamoja nasi mahali hapa, bali Mungu naomba ukapatane nasi katika mioyo yetu, ukaungane nasi, Roho Mtakatifu ukituongoza katika kila hatua. Naomba Bwana Mungu tusaidie, ili Mungu tuweze kuenenda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, ili tuweze kukupendeza wewe peke yako, tukupendeze wewe peke yako, tukupendeze wewe peke yako. Naomba utusaidie pia hata mavazi yetu Bwana yakae meupe kila saa, yakae meupe kila saa, huku hakika kwamba mafuta yetu Bwana hayataishia njiani, bali hawe mpaka siku utakapotuita, mpaka siku utakapotuita Bwana, na tukifanya kazi yako pamoja na wewe, na wewe ukifanya kazi pamoja na sisi, kwa sababu umesema Mungu wapenda wale wanaofanya kazi pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunapoendelea katika kumwombea ndugu yetu mtoto wako huyu Bwana Mungu, endelea tena. Tunaomba leo Bwana akawe mkamilifu kabisa Bwana Mungu, ukimponya kila idara na kila eneo, kimwili na kiroho, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na watu wote Bwana watakutukuza wewe kwa sababu umetenda Bwana. Jina lako litatukuka Bwana utaposhusha utukufu wako na nguvu zako Bwana, hata wale ambao Mungu tumewaombea katika njia ya mtandao, ambao wataendelea kusikiliza hata baadaye Bwana, ninaomba nguvu zako zisipungue, bali zizidi kuongezeka kwa kadri ya mtu na kwa kadri ya nguvu, kwa kadri ambavyo Mungu atakapokuwa naamini, kwa kadri atakapoendelea kusikiliza na kuamini, Mungu naomba ukatende jambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tazama hata katika wale ambao Mungu uliwaachilia katika kuwaponya, ukaachia neno la kimadhabahu hapa hapo ambao Mungu ulisema utawapa watoto, nami mtumishi wako nikatamka juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba uumbaji katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba uumbaji katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba uumbaji Bwana, imefanyika katika ulimwengu wa roho, lakini Bwana ninaomba Bwana ikafanyike katika ulimwengu wa mwili. Ni kwa ajili tu ya utukufu wako Bwana, nami sichukui hata sehemu ya utukufu, wala hapana hata mtu hapa atakayechukua sehemu ya utukufu wowote, bali utukufu apewe Bwana Mungu wa majeshi. Nalibariki jina lako Bwana, nalibariki katika jina la Yesu. Watu wanapoondoka sasa, hatua zao kazihesabu pamoja nao kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Basi mnaweza kaondoka kama mna vikao vyovyote wengine ambao tuko.